Na mtazamaji wa An-Nuur Online TV, ni katika maeneo ya Ubungo Kibangu ambapo mvua ilionyesha kwa takribani masaa mawili imeweza kuleta adha ya mafuriko katika makazi ya watu na hivyo kusababisha uharibifu wa mali na baadhi ya vifaa katika majumba ya watu waishio maeneo haya.
Miundombinu ya barabarani pale.
Anza kujitambulisha jina.
Kwa jina naitwa Antoni au Baba Joshua. Tatizo la maji kujaa huku ni miundombinu ya barabara kule. Haijatengenezwa mitaro ambayo inayoweza kupeleka maji katika mto. Kwa hiyo lazima maji yaweze kuteremka yaingie kwenye miji ya watu. Hilo ndio tatizo. Ina maana kwamba miundombinu ikae mizuri ya kupitisha maji mitaro kule, hata maji huku hayawezi kuweza kuingia kwenye miji ya watu. Lakini miundombinu inapokuwa kule mtaro upo nusu, mtaro mwingine hakuna mtaro, ina maana kwamba ni lazima maji yaweze kutafuta nafasi ya kuweza kupita, yanatoboa njia yenyewe kama menyewe. Ndio tatizo tunaolipata kubwa sana kutokana na miundombinu ya kule kwenye barabara. Ni hivyo tu.
Nikiripoti kutoka maeneo ya Ubungo Kibangu jijini Dar es Salaam, Akram Tesua, An-Nuur Online TV.